Hii ni DMENDTV, tuweze kufahamu ishara na dalili za mpenzi wako kukuchoka ama penzi lenu kupungua. Katika maisha ya kila siku ya mahusiano, tumekuwa tukitamani sana mahusiano yetu yawe ni mahusiano ambayo yanaanzia katika ile level ya chini hadi kufikia mwisho. Ina maana katika level ya uchumba, ikianza na urafiki na kuja uchumba, kisha mahusiano ya ndoa na mwisho wa siku kufunga harusi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sababu ya misukosuko ya hapa na pale, lakini pia kupitia mambo tofauti, mara nyingine kutokana labda na tabia fulani ama dalili fulani ambazo mpenzi anaweza akaonyesha, unakuta basi watu mapema sana wanachokana ama mapenzi ambayo walikuwa wanaanza nayo yanaanza kushuka. Hivyo kuna dalili ambazo na ishara unaweza ukaziona ukagundua tu ya kwamba hapa mapenzi yamepungua ama pengine kwa namna moja ama nyingine mpenzi wako amekuchoka. Moja ya dalili ni kwamba utakuta mpenzi wako anajitenga mbali na wewe na kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa yeye kwake kuchukua muda hata wa wiki kadhaa haoni ajabu, na hata asipokutana na wewe wala hashtuki na kuhisi chochote ya kwamba labda anakosea au amemwacha mpenzi wake katika mazingira gani. Kwa hiyo unakuta kuna vitu kama hivi ambavyo vinaashiria kwamba mpenzi wako tayari pengine hatamani kuwa karibu na wewe, hivyo amekuchoka pengine na vitu ambavyo aidha unafanya ama labda tabia fulani ama labda alichotegemea kukikuta amekutana na kitu kingine. Kwa hiyo anawahi kuchoka kwa sababu hakukutana na kile kitu ambacho anakihitaji. Lakini pia wewe mwenyewe unakuta unahisi hali ya ugumu fulani hivi kuwa naye karibu, ya kwamba kuna mazingira ambayo kihisia tu unaona ya kwamba kweli kwa sasa hivi ni vigumu sana kuwa karibu sana na mpenzi wangu. Ikishafikia hatua hii ni kwamba mapenzi yameshaanza kupungua hasa katika mfumo wa hisia zako. Kwa hiyo unakuta ile tamaa ya kuwa naye karibu kama ilivyokuwa mwanzo inaanza kushuka. Pia hata ukifanya mambo yako mwenyewe au ukitulia mwenyewe unahisi ya kwamba ni sawa. Kwa hiyo ile hali ya wepesi ambao ulikuwepo nao ya kwamba lazima uwe naye karibu unakuta haipo tena. Moyo unaanza kuwa mzito kuwa naye karibu, na akiwa karibu yako unamuona kama kero. Hii ni dalili ya mapenzi kupungua ama mpenzi wako kuanza kukuchoka. Lakini pia kila mara ama kila wakati anakuwa anafanya utani ambao unaumiza. Hatukatai katika mahusiano kuwa na utani, lakini kuna ule utani ambao unakuwa ni unaumiza zaidi. Sasa unakuta ni wa kujirudia mara kwa mara. Kwa namna moja ama nyingine, hapa mpenzi wako ni kwamba anakuwa amesha kuchoka, lakini pia anakuwa anajaribu kukuondoa katika mfumo wa hisia zake kwa mtindo wa kutengeneza utani ambao unakuwa unaumiza. Pengine anashindwa kutamkia kwamba basi mimi na wewe kwa sasa hivi hapana. Hivyo anakuwa anaendeleza matani ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaumiza zaidi. Kwa hiyo ukiona utani umezidi ambao unaumiza, basi utambue ya kwamba tayari mpenzi wako kakuchoka. Ina maana anakuwa anakutania ule utani ambao pengine haupendi, yeye ndiye anakuwa akiufanya mara kwa mara. Lakini pia unakuta hakutafuti mara kwa mara kwa njia yoyote ile ya mawasiliano. Kikawaida unakuta wakati mahusiano yanaanza, basi mlikuwa mnatafutana sana, mnapigiana simu na nini kujuliana hali, lakini unakuta hiyo hali kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda ni kwamba kunaanza kuwa na ugumu hata wa kuwasiliana. Kiuhalisia hapa mnakuwa mmechokana, lakini ni ile tu swala la kuambizana ya kwamba kwa sasa hivi mimi sikuhitaji ama vipi. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na ugumu, mnatengenezeana mazingira ambayo pengine yanaweza yakaleta sababu ya nyie kuachana, lakini pia unakuta yale mawasiliano kama ilivyokuwa awali hayapo tena. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mtu anakuwa hakuzingatii tena katika mfumo wa hisia zake. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapa mapenzi yamepungua ama mmeshaanza kuchokana. Lakini pia unakuta mpenzi wako anaanza kuonyesha ubinafsi, yani kitu ambacho anakifanya basi anakifanya kwa kuangalia upande wake zaidi, kwa upande wako hapana. Ina maana moja kwa moja anakuwa hakuhesabii kama wewe una umuhimu kwake ama wewe ni kitu kwa upande wake. Kwa hiyo hii ni moja pia dalili ya kwamba mpenzi wako anakuwa amekuchoka ama mapenzi yanakuwa yamepungua, tofauti na ilivyokuwa awali. Unakuta akipata kitu fulani basi mnashirikiana kwa pamoja na nini, lakini inafikia tu hatua anaanza kuangalia mambo yake zaidi. Utambue tu ya kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, mapenzi yanaanza kudorora. Lakini pia Anakuwa analalamika sana kwa kitu kidogo. Yaani unaweza ukawa umemkosea kitu kidogo akakulalamikia sana, ama akabaki anakuongelea sana au anaongelea hicho kitu mara kwa mara. Utambue tu ya kwamba hapo mapenzi yameanza kudorora, na wakati unakuta ilivyokuwa mwanzo ni kwamba ulikuwa ukimkosea kidogo anakusamehe ama anaongea maneno fulani ambayo yanaonyesha kwamba hajakasirika wala nini. Lakini kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda ni kwamba ukifanya kitu kidogo tu ni kwamba anakereka zaidi, anapandisha hasira na nini, anaongea maneno mengi, basi utambue ya kwamba hapo mapenzi yameanza kupungua ama tunasema yameanza kuchuja. Lakini pia ukijaribu kumwambia jambo ama kitu fulani, basi anakujibu kwa ukali. Utambue tu ya kwamba hapa kuna dalili ambayo sio nzuri, mambo yameshaanza kuwa sio mambo. Unakuta jambo ni la kawaida tu, lakini anavyokujibu ama anavyoongea na wewe, unakuta ukali unakuwa ni mkubwa kupitiliza. Utambue katika hisia zake tayari ameanza kukuchoka ama kuna namna fulani hivi ameanza kukupunguza pasipo wewe kuweza kutambua. Lakini pia unakuta anahitaji umuache atulie peke yake kwa muda mwingi, huku akisingizia labda ubize na kazi ama ubize na issue fulani. Unakuta kwa wakati mwingine unamhitaji pengine uongee naye ama ufanye naye jambo fulani, lakini muda mwingi anasingizia ubize ama ametingwa na kazi au anahitaji umwache peke yake kwa sababu labda kuna kitu hakiko sawa na nini. Utambue tu ya kwamba ameanza kukuchoka ama penzi limepungua, kwa sababu kwenye swala zima la mapenzi kwa mtu ambaye umempenda, basi ni vigumu kuweza kumtafutia sababu ama kutengeneza mazingira ya sababu eti kwa sababu ya kazi fulani ama ubize fulani usionane hata na mpenzi wako, jambo ambalo kusema ukweli inakuwa ni uongo. Lakini pia unakuta tabasamu lake linaanza kupungua pindi akiwa na wewe, yani ukiwa karibu naye unaanza kuwa kama kero kwake ama unakuwa kama kidonge cha usingizi kwake. Ina maana ukiwa naye karibu ile tabasamu halipo tena, limeshayeyuka, ni kwamba sasa amekuchoka na pengine hatamani kuwa na wewe, lakini sasa atafanyeje? Anavunga tayari wewe ndo mtu wake. Kwa hiyo moja kwa moja penzi linakuwa limeshuka ama limepungua, kwa sababu mara nyingi kwa mtu ambaye unampenda huwezi ukamwonyeshea sura ambayo inakuwa ni ya usiriasi kiasi cha kwamba yeye mwenyewe akashindwa hata kurespondi ama kujibu kitu ambacho unachomuuliza ama kinachokuwa kinaendelea. Lakini pia anaanza kupunguza kukuelezea mambo ya mipango na mikakati. Kama alikuwa anakushirikisha katika mambo hayo, basi moja kwa moja utakuta amekatisha ama pengine hakushirikishi kabisa. Utambue tu ya kwamba hapo upo katika kipindi ambacho sio kizuri ama mahaba yamekwenda kupungua, na yanakoelekea ni kwamba akipata mtu mwingine anaweza akakuhama na akahamia kwa mtu mwingine. Lakini pia hasikilizi kitu chochote katika maoni ambayo unakuwa unayatoa. Wewe ukianza kuongea labda kuhusu issue fulani nini, hazingatii, anaona kama unaongea ujinga ama pumba, basi utambue tu ya kwamba hapo umeshaanza kuchokwa na ni dalili mojawapo ya kwamba penzi limeshaanza kupotea. Inatakiwa itumike nguvu ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba anarudi katika mstari. Lakini pia wakati mwingine anapenda kuwa mkimya sana ukiwa naye. Hii ni moja pia ya tatizo, yani hapendi story story ama kumuongelesha ongelesha mara kwa mara, basi utambue kwamba tayari ameshaanza kuchoka. Au wakati mwingine unakuta anatoka kwenda sehemu fulani, basi anaondoka ama anatoka bila kukuambia chochote ya kwamba ninaelekea sehemu fulani, ama kukupa tu hata maelekezo ya kwamba atakuwepo wapi kwa wakati huo, hata kama mtu akimtafuta na nini, ili ujue unampa taarifa gani, basi unakuta hakushirikishi hata katika jambo hilo. Kwa hiyo akiondoka anaondoka kimya kimya, anarudi kimya kimya, yani anaanza kukata yale mazoea ya kuacha ujumbe ama taarifa ya kwamba anakwenda wapi. Ukishaanza kuona dalili hizi, basi utambue ya kwamba penzi limeshaanza kushuka. Kuna dalili ya hatari sana. Huyu mtu kama hautotumia nguvu ya ziada, basi kumpoteza kuko nje nje. Lakini pia katika misele yake anazidi kuwahusisha watu wengine kuliko mitoko na wewe. Kwa hiyo kikawaida unakuta wakati mwanzoni pale ambapo mapenzi yalikuwa yamekolea, mlikuwa mnatoka pamoja, mna hang out pamoja, lakini akishaanza kujisikia kwamba anatamani atoke peke yake peke yake, ni kwamba tayari hapo amesha kuchoka. Kwa hiyo hatamani kuwa karibu sana na wewe, hivyo anapenda sana atoke na watu wengine kukuliko. Ukishaanza kuona dalili kama hii, utambue ya kwamba penzi limeshuka ama limefubaa. Lakini pia Anapunguza kujali, labda kama alikuwa ni mtu ambaye anazingatia vitu fulani, pindi anaporudi labda kutoka mahali fulani, anakuja labda na zawadi ama anakuja na vitu fulani ambavyo vitakufanya ujisikie vizuri. Unakuta vitu kama hivyo vinakata ghafla ama vinapungua. Tayari utambue tu ya kwamba hapo kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo inatakiwa ukae zaidi kwa kujihadhari, lakini pia kama kuna kitu hakiko sawa hakikisha mnakaa mnaongea naye ili kuweza kurekebisha mambo kama hayo. Nikushukuru sana, niseme asante. Hii ni DMENDTV. Binya subscribe button, share, like, comment. Tukutane katika makala nyingine.